Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfano kwa wachungaji. Toa mfano katika maisha yake.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga mbuzi za watu katika utoto wake. Siku moja yeye na wachunga wenzake walikuwa machungani, wakaja majambazi na mapanga yao wakawaokopesha na kuwafukuza na kuwakusanya mbuzi wao. Hivyo alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikusanya mbuzi zake na kuokopesha, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja mbele yao na kunyosha mikono yake na akasema kwamba siwezi kuwapeni mbuzi zangu angali nikiwa hai siwapeni. Walipoona ujasiri wake walimuita mkuu wao, akaja na akamuuliza kwamba jina lako nani? Mtume akasema jina langu Muhammad. Jambazi akasema kwamba jina zuri, je, ni mtoto wa nani? Mtume akasema ni mtoto wa Abdul Muttalib. Alitaja jina la babu yake kwa sababu alimuona katika utoto wake. Na akamuuliza tena, kwa nini umekataa kutupa mbuzi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mbuzi si zangu, kama mnataka nendeni kwa wasika mkawaombeni. Mjambazi aliposikia mjambazi alicheka sana na akabadilisha kauli yake akasema kwamba wacheni mbuzi hawa, kama watoto hawa wanaweza kutafuta riziki na sisi ni kukosa. Hivyo wakaacha ujambazi na kuwa watu wema.